Kwanza unajua mimi ni mmoja wa watu ambao hawaamini Yanga hasa kwenye vitu vya sheria hivi. Yanga wameshaikuita press kama hii miaka michache iliyopita, na mwanasheria alikuwa ni huyu huyu, wakatuambia wamesaini mkataba na Bernard Morrison miaka miwili. Ile kesi wakaenda kule wakapigwa KO, ikawa chale. Kwa hiyo hata kwenye issue kama hii nitakuwa mgumu sana tena kuwaamini Yanga. Yaani sijui utaniaminisha vipi. Yaani wanaweza ndio wakatuambia bwana wamemnunua huyu mchezaji kutoka Fountain Gate, lakini tunaenda Fountain Gate wanatuambia nini? Wanatuambia wao hakuna biashara kama hiyo. Sasa kwangu mimi napata gagaziko kabisa yani.
Lakini ujue safari hii wamekuja kabisa na mikataba, pesa, tiketi, siku waliotuma, kila kitu.
Sasa hata Yanga hata kipindi kile walikuja na mikataba hivyo hivyo.
Kipindi kipi?
Cha Bernard Morrison, si walikuja na mkataba walituonyesha. Si walituonyesha mkataba?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Walituonyesha kwamba wamemsaini mkataba ana mkataba na klabu yao miaka miwili. Kilienda wapi kile pale? Yeah? Yaani kwa hiyo mimi nitakuwa yaani mimi sitaki kusimama upande wowote. Ila siwaamini, yaani mimi siwaamini Yanga tu.
Una mashaka na Yanga?
Yaani kama mimi siwaamini. Kwa sababu kama issue ya kisheria hii wameshapeleka mashtaka kule. Kulikuwa na haja gani ya kuita leo waandishi wa habari wazungumzie hii issue? Wakati kule bado
So wanaweka mambo hadharani, wanaona kule kama majibu hayatoki mapema.
kwa issue kwa hiyo hawakiamini kile chombo, kwa nini wameenda kushtaki?
Wanaona wanachelewa, labda kuna kitu wanataka
Hapana, yani hivi vitu vinaenda kwa wakati na muda pia. Wale si mmeshapeleka vitu vyenu, yani mmeshaenda kushtaki, waacheni wamalize wale ndio nyinyi. Kama watawaonea sasa, kishatoa hukumu, wamewaonea sasa, nyinyi ndio mje mkae mbele.
Wanaona mchezaji anaendelea kutumika na Simba anaendelea kuvuna alama tu.
Kwani Kagoma hana leseni ya kuchezea Simba?
Anayo, lakini mchezaji wa Yanga kama wao wanavyosema.
Yanga walimtambulisha lini Kagoma?
Mikataba sako naye.
Kwani siku ile ya siku ya mwananchi tuliona wamemtambulisha?
Wewe unaangalia utambulisho wa kutambulishwa kwenye tukio ama
Haya, of course, twende hapo. France ndio mchezaji wao Yanga.
Ndio.
Kwa nini leseni yake imeenda Simba na anacheza mechi za ligi? Na maana kama Kagoma anacheza Simba, maana yake Simba wamepewa uhuru wa kumtumia. Na wale
Simba si ndio wamegeuka Yanga sasa, wamecheza mchezo hatari.
hapana, kwenye issue ukianza kuisikiliza pande mbili, Simba hana makosa hapa. Simba Fountain Gate wanasema wamemuuzia nani?
Simba.
Simba mchezaji. Yanga wanasema wamemnunua wapi mchezaji? Fountain Gate.
Fountain Gate.
Fountain Gate.
Sasa siwezi kusema Simba wamewanyang'anya mchezaji Yanga. Simba wametoa hela, wameenda kumnunua Fountain Gate mchezaji huyu. Ina maana hii kesi ni ya Kagoma, Yanga na Fountain Gate baki hivyo. Simba wanakuwa wasafi, na ndio maana si wamepewa leseni ya nani ya mchezaji.
Ndio.
Anacheza mechi za ligi, amesajiliwa kama, yani kwenye mfumo wa ligi yetu na mechi za kimataifa amesajiliwa kama mchezaji wa nani? Wa Simba. Yeah. Sasa unasemaje huyu ni mchezaji wa Yanga?
Sawa. Ali Luambano, umemsikiza hapo Emmanuel Mwayombo, yeye ana wasiwasi mkubwa sana na Yanga, namna ambavyo wamekuwa wakifanya matukio kama haya, na akakumbusha la Bernard Morrison. Wewe umepata taswira gani mara baada ya kusikiza pande zote mbili? Huyu ambaye ameuza anasema mimi sikumuuzia huyu, mimi nilimuuzia yule, na huyu ambaye amenunua anasema mimi nimenunua kwa huyu. Ha?
Yes. Ya ishu ya msingi lazima tujue kwenye ishu ya uhamisho pamoja na usajili wa mchezaji ni hatua gani ambazo huwa zinafuatwa hususan kwa mchezaji ambaye ana mkataba.
Ndio.
Ishu ya kwanza, unapeleka ofa bana, sisi tunamtaka mchezaji fulani. Ile club wanakupa ruhusa ya kuweza kuzungumza na huyo mchezaji. Mnakwenda kuzungumza pale, kitu gani ambacho kinakwenda kuzungumzwa ni personal terms, yale makubaliano binafsi baina ya mchezaji pamoja na klabu hiyo mpya ambayo inamhitaji. Mara baada ya hapo then mnakuja sasa kwenye masuala ya installment. Bana, tumewapa nafasi ya kuzungumza na mchezaji, mmekubaliana naye kuhusu masuala binafsi, then sisi club mnatupa kiasi gani? Then mnakubaliana kiwango ambacho club A inatakiwa kuilipa club B kwa ajili ya kumuuza huyo mchezaji.
Ndio.
Mkishamuuza huyo mchezaji, sasa hapo mmekuwa mmefanya uhamisho. Kinachokuwa kimebaki ni kukamilisha usajili. Usajili tunakwenda kuukamilisha vipi? Usajili tunakwenda kuukamilisha mara baada ya ile timu iliyomuuza inakwenda kutoa release letter. Bana, sisi huyo alikuwa ni mchezaji wetu, kwa hiyo tunawapa release letter kwa maana ya kwamba kwa sasa sio mchezaji wetu tena, kwa hiyo ni mchezaji wa timu fulani.
Ndio.
Ile release letter inapelekwa TFF kwa maana ya kwamba sisi tumeshamnunua huyu mchezaji, kwa hiyo tunamhitaji tumuingize kwenye mfumo wetu. Then unakwenda kupata hiyo leseni ya huyo mchezaji kwa maana ya kwamba umekamilisha utaratibu wa kumhamisha na kumsajili kwenye timu yao. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club ukiangalia kwenye hiyo engo, maana yake wameshakamilisha hizo hatua zote ambazo Ambazo walikuwa wanatakiwa kuweza kuzifanya, kwa maana waliomba ruhusa ya kuzungumza na mchezaji, wakakubaliana naye kwenye masuala ya personal terms. Pia hata kwenye clip ambazo zilikuwa zinazungumzwa wakati Simba wako Misri, nadhani ni Ahmed Ally alikuwa anafanya interview na Yusuf Kagoma, anasema Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kuja kupeleka ofa, lakini Simba ndio ambao walienda
kumaliza deal.
Kwa maana Simba walienda kukubaliana kwenye masuala ya personal terms. Kwa maana mchezaji aliona kwamba ofa ya Simba ilikuwa nzuri, akatimkia Simba. Na mara baada ya pale hawa Singida Fountain Gate ndio ambao walienda kutoa hiyo release letter kwa Simba, kwa maana kwamba biashara imekamilika. Kwa issue ya Young Africans inawezekana wao walikuwa wa kwanza kufika, wakaomba idhini ya kuzungumza na mchezaji, then baada ya hapo inawezekana sasa, hapa tunazungumza kwenye zana, inawezekana hawakufikia mwisho na mchezaji au hawakufikia mwisho na club, ndio maana club ikawa tayari kwenda kufanya mazungumzo na klabu nyingine. Ndicho kitu ambacho mimi binafsi nakiona. Lakini kwenye hii sakata Simba Sports Club wao wako safi zaidi, kwa maana ya kwamba wamefuata utaratibu wote na klabu ambayo ilikuwa inamiliki mchezaji wamewauzia, wamewapa release letter, wanaweza kwenda kumtumia huyo mchezaji. Lakini kama kungekuwa kuna changamoto ya aina yoyote ile, Singida Fountain Gate wasingeachia hiyo release letter. Tumekumbuka pia kuna issue hapa Mwayombo alikuwa anazungumza baadhi ya kama Issa Kaboka, kwa maana ya kwamba release letter yake ilikuwa inachelewa, kwa maana ya kwamba kulikuwa kuna changamoto ya muuzaji na mtu ambaye anakwenda kununua, ndio maana hakupata ile release letter.
Ben, yes, Isaboka.
Ndio maana pia hata kwenye michezo ya awali ya CAF Champions League kwenye preliminary round hakutumika kwa kuwa kulikuwa kuna hiyo changamoto. Lakini kwa klabu ya Simba na Yusuf Kagoma nadhani wako safi. Issue ambayo imebaki hapa, kama Yanga wanachokwenda kukishtakia ni issue ya hizo gharama ambazo wamezitumia, kwa maana ya ticket ambao waliituma kwa mchezaji kutoka huko kwenda huko, kutoka Kigoma kwenda makao makuu ya Yanga kwa ajili ya kuweza kubagain ni namna gani ambavyo wanafanya kazi na hizo pesa ambazo wanadai waliziingiza. Lakini pia Issa Mbuzi anakataa kwa maana kwamba hakuna hiyo deal ya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni kesi ambayo inatoka kwenye kesi ya kimkataba, kwa maana ya kwamba ni mchezaji halali wa Yanga kama Yanga ambavyo wanajinasibisha, lakini ni kesi ambayo inakwenda kwenye eneo la madai kama Yanga amepewa hizo pesa. Lakini mchezaji halali wa timu gani? Ni mchezaji halali wa Simba kwa kuwa amehamishwa kutoka Singida Fountain Gate, kutoka Fountain Gate kwenda Simba, na wamepata leseni ambayo inaweza kumtambua kama mchezaji halali wa klabu ya Simba.
Sasa Isa, kabla hujatia neno hapo kuelekea kwa Nira, ni wakumbushe tena wasikilizaji kuhusiana na 100,000 kwa watu 500 ya kwanza, na wakati ndio huu umefika, na sisi ni binadamu tunajua kuna watu wako na majukumu mengi wanafanya jioni kama hii kwa jiji kama la Dar es Salaam. Pilika pilika zimekuwa nyingi Mwanza leo hii pia nako naona kuna pilika pilika Mbeya, pilika pilika zimekuwa nyingi pia Arusha, pilika pilika nyingi.
Nyingi sana.
Kwa hiyo unakuta watu wako kwenye gari labda wamebanana sana, mtu anashindwa kutoa simu na kupata uhuru wa kuweza kucheza na sisi kwa shilingi 1000 ili aweze kushinda. Sasa nawapa dakika kama 2 hivi ili wapate nafasi ya kucheza kwa mara nyingine, na inabidi tuwakumbushe wanatakiwa kupita vipi katika mitandao yote. Kwa yule ambaye pia alikuwa hakusikia labda wakati anagombania gombania usafiri, sasa asikilize kwa umakini ili ajue kwa mtandao wake anaotumia anaweza akacheza na sisi kwa staili gani. Laki hiyo ikawa ya kwake. Ni watu 500.
Wengi sana.
Dakika 2 tu tunatoa.
Na ni rahisi sana, si kazi kubwa, ni rahisi sana kwa wale ambao wanatumia Vodacom. Nyanyua simu hapo tucheze wote, bonyeza tu nyota 150 nyota 00 alama ya leli, chagua namba 4, lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4 tena, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, weka kiasi shilingi 1000, ingiza.
Baada ya hapo mikataba inasainiwa. Sasa kama Yanga walivyoripoti hili, mimi nadhani ile ni klabu kubwa Yanga na ina uzoefu wa kufanya biashara. Sidhani kama kuna ofa ambao waliiandika kwenye karatasi au walipropose kwamba sisi tunamhitaji Yusuf Kagoma kwa kutumia barua. Siku hizi watu wanatumia email. Waweke wazi zile email ambazo zilienda pale Fountain Gate ili mradi kufuta hichi ambacho kimeongeleka na mtu kama Issa Mbuzi. Kwa sababu ukiweka wazi zile email kwamba tulituma taarifa yetu hii hapa kwamba tunamhitaji Yusuf Kagoma, wakareply kwamba it's okay, sisi kwa biashara ya Yusuf Kagoma tunahitaji Mweke kiasi fulani cha pesa na tukakubaliana na kiasi cha pesa kawekwa.
Email ya kwanza hii hapa.
Nadhani ili deal, hii issue itakuwa nipo open sana. Kumuingiza Simba kwenye issue hii mimi sidhani kama anastahili kuingizwa, lakini linaweza likatokea tatizo kama itatambulika kwamba mchezaji ni kweli alikuwa ni halali kwa upande wa Young Africans, kwa sababu tayari ameshatumika. Lakini Simba wanapata wapi kiburi? Simba wamemsajili mchezaji kwa kufuata vigezo vyote ambavyo vinahitajika. Simba wamepata release letter kutoka kwenye klabu ambayo ilikuwa inamiliki Yusuf Kagoma. Wameipeleka mpaka TFF. TFF wamemuingiza mchezaji kwenye system, hana tatizo yoyote, changamoto yoyote hamna. Mchezaji akapata go ahead ya kucheza kwenye timu yake mpya ya Simba. Lakini kitu ambacho kinakuja kuweka maswali mengi. Yusuf Kagoma alisaini vipi Yanga kama Yanga hawakukubaliana na Fountain Gate? Leo hii France, wewe unaweza kuja kusaini mkataba na mimi kipindi mimi sijakubaliana na mmiliki wako?
Haiwezekani.
Kipindi upo ndani ya mkataba. Hili ndio swali ambalo mpaka sasa hivi linaumiza watu vichwa. Kwa hiyo mimi nadhani hili sakata bado ni bichi sana. Na hili sakata ili mradi kulikomesha yasije yakatokea mengine kama haya. Hebu tuiache sheria ichukue nafasi yake. Tusiweke maamuzi ya busara, kwa sababu maamuzi ya busara mara nyingi sana ndio yanayotusababisha kila siku yazaliwe matukio kama haya. Kama kweli itagundulika Yanga na makosa kwenye hii, apatiwe adhabu anayostahili. Kama itagundulika Yusuf Kagoma amefanya makosa kwenye jambo hili, wanaosimamia mpira wetu wanapaswa kuchukua adhabu inayostahili kwa klabu. Kama itagundulika mtu yeyote yule alienda kinyume na misingi ya usajili, kwa sababu hakuna sehemu duniani inapotoa ruhusa ya hizi double signing. Hatuwezi tukasema kwamba leo hii wewe saini huku na saini huku, afu baadaye tutakaa chini tuweke maamuzi ya busara mchezaji ucheze. Haiwezi ikawa football. Football ina misingi yake na lazima tuifuate. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hili swala bado lipo 50-50, kwa sababu hata Yanga nao wametoa taarifa yao, wametoa vithibitisho vyao, lakini kuna kithibitisho ambacho kinaweza kikawekwa hadharani na chenyewe kikawa ushahidi tosha ambao hata Fountain Gate wenyewe wakashindwa kukataa. Kwa sababu kama unasema umeongea na Fountain Gate, usituonyeshe zile tiketi za ndege. Njoo na ile email yako uliyotumia Fountain Gate kipindi mna negotiate biashara ya kumnunua Yusuf Kagoma. Kama mlitumia barua na barua zimechanwa, sasa hapo hatuwezi tukawalaumu Fountain Gate kwa sababu mtakuwa mmekosea nyinyi wenyewe. Lakini kama mlinegotiate kwa kutumia email kwamba bwana sisi tunamhitaji Yusuf Kagoma na wali reply kwamba biashara ya Yusuf Kagoma ipo hivi, basi it's okay, mnaweza mkawa mna haki yenu.
Emmanuel Mwayombo, huoni kuna
Mimi narudia tena, nimekwambia yani bado siwaamini Yanga. Yani narudia pale pale kwa sababu hata ukisoma kuna kipengele kwenye huu mkataba, yani wao wanaonekana ndio wanamuuzia mchezaji, yani wanamuuza Kagoma kwenda wapi? Fountain Gate. Kama umesoma vizuri kuna sehemu pale labda wanasheria wanaweza wakanisaidia, mimi nitakuwa sijaelewa vizuri, ili ukiangalia pale kuna sehemu imeonekana hivyo. Yani to me huyu kama ni mchezaji wa Yanga, sawa, nakubali wanasema mchezaji wa Yanga. Kwa nini leseni yake imeenda Simba, kaenda kucheza Simba?
Hivi kwa hiyo hapa tunataka kusema kwamba Kagoma kumbe Yanga walivyomsajili kama wanavyosema hawakupeleka usajili wake sehemu husika ambayo inasimamia mpira wetu hapa TFF.
Yeah. Yes, TFF.
Kwa hiyo hawakupeleka, lakini walimsajili.
Yes, na
Kwa nini?
Hata kama wangepeleka pia, maana yake anayetakiwa kuidhinisha ni Fountain Gate, kwa
nani?
Yani
maana ya kwamba mimi nimekuuzia huyo mchezaji na barua, kwa maana kwamba ametoka kwangu kwenda kwa hiyo timu mpya hii hapa.
ambao ndio release letter.
Kwa lazima upate release letter. Kwa hata kama Yanga wangekamilisha itakuwa warudi kwa Singida kuomba hiyo release letter, kwa maana kwamba huyu sasa ameshakuwa mchezaji wetu.
Ndio.
Franci, unakumbuka mimi na wewe tulikuwa tunakaa hapa tunajadili issue ya Chadrack Boka na Yanga.
Ndio, ndio.
Mwanzo Motema Pembe tukawapigia wakasema wamemuuzia Yanga mchezaji ni halali dola 100,000, unakumbuka?
Kabisa. Ndio.
Na wakasema ni mchezaji halali. Real Kinshasa tukawapigia wakasemaje? Ya hatacheza Yanga kama watulipi.
Ni kweli, ni kweli.
Unakumbuka? Tulikuwa wote hapa.
Ndio.
Wakasema hatacheza Yanga kama hawatulipi.
Hawatulipi.
Mwisho wa siku Yanga si walirudi chini wakaenda kulipa ile hela.
Wakalipa pesa ya upande wa pili.
Wakalipa ile Kinshasa, wakapewa ITC, na ndio maana akakosa zile mechi za kwanza za kimataifa.
Ndio.
Wewe unafikiri kwa nini mimi nakwambia Yanga siwaamini kwenye mambo ya sheria? Yaani Yanga na mwanasheria wao wajitathmini, kwa sababu sakata la Chadrack Boka lilianza hivi hivi. Mchezaji ni wa Real Kinshasa, wao wakaenda kulipa wapi? Motema Pembe. Mwisho wa siku wanakuja kugundua kumbe kweli tulikosea, na kuna watu waliowafuata kabisa kwamba bwana sikilizeni, nyinyi mnakolipa huko sio.
Ndio.
Lipeni sehemu nyingine. Baadaye wakaja kukosea mpaka Kitenge, nani CEO wa TP Mazembe akampigia Andy Mtema akamwambia sikiliza, hii issue iko ngumu, huyo mchezaji mnayemsaini nyinyi sio mchezaji wa hiyo timu, sio mchezaji wa Motema Pembe, huyo mchezaji wa Real Kinshasa. Wakarudi Wakawatumia email wale, mwisho wa siku wamesaini mkataba.
Hivi kweli unaenda kumsajili mchezaji ambaye umemfanyia scouting na hujui anacheza timu gani, anamilikiwa na timu gani?
Au hujui nani anamiliki, yani
Hamna hiyo kwa Tanzania, mbona ipo? Ngoja nikukumbushe.
No. Yaani Nila, twende taratibu.
Unamkumbuka Mbuyu Twite?
Twende taratibu. Yaani kwenye hii dunia sasa, na hapo kumbuka Yanga amemwacha fullback ambaye alikuwa na ubora, sio kwamba ameachwa kwa kuunga.
Ni kweli.
Hoiz Lomalisa, kila mtu anajua balaa alilofanya. Unaweza kwenda kuleta mbadala wa Hoiz Lomalisa, lakini pia hujui klabu ambayo inamiliki. Kwa maana kwamba wewe ulichokuwa unaangalia ni kwamba anacheza tu timu fulani basi. Ile ile performance yake uwanjani ndio ambayo umeichukua. Huwezi jua kwa maana kwamba klabu ambayo ametoka kabla ya hapa alicheza wapi, historia yake ya majeraha,
Sasa Lwambano, naona mshindi wetu hapa.
Yes.
Ehe, tumsikilize kwanza. Halo?
Habari ya wakati.
Salama kabisa, unaongea na Isa Suleiman kutoka Bongo FM. Naongea na nani na uko wapi ndugu yangu?
Nimekupata vizuri, naongea na Idi.
kwenda timu B au kumhamisha mchezaji ambaye hana mkataba na timu yoyote, kwa maana kama mchezaji huru. Lakini pale unapotaka kumsajili sasa kwa ajili ya kuweza kupata leseni yake, ndipo ambapo hautaruhusiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo utahitaji kuweza kukamilisha hicho kitu ambacho kimekufanya ufungiwe. Kwa mfano, timu yoyote inaweza ikasajili wachezaji 30, lakini kama hujakamilisha huo usajili, unaweza ukahamisha wachezaji 30 kutoka timu moja kwenda timu nyingine, lakini kabla hujakamilisha usajili wa hao wachezaji kwa maana ya kupata zile leseni zao za kutumikia hiyo klabu yako, hautawatumia hao wachezaji kutokana kwa maana kwamba hujakamilisha huo usajili.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mwepesi, tulishuhudia pia issue ya hawa ambao walienda kule Ruangwa, ile mechi ambayo ya Ruangwa kwa ni Fountain Gate.
Ni Fountain Gate wenyewe hawa.
Sio kwamba hawakuwahamisha wachezaji, waliwahamisha wachezaji kutoka kwenye vilabu ambavyo walikuwepo. Ndio maana timu ilikuwa ina train, wako pre-season, lakini kilichokuwa kimemiss ni ule usajili wao ambao TFF wanakwenda kuapprove, kwa maana kwamba sasa hawa ni wachezaji mmewasajili na wapo tayari kuweza kutumika kwa klabu yenu. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kimemiss.
Haya, Linus Kiando asema Fountain Gate wanasubiri kushtakiwa, basi wabaki wasubiri hivyo. Angela Nixon anasema mbona kama mnawatetea sana Simba hapo studio, wote mko upande wa Simba. Mi nataka Simba akatwe point. Haya, Asha Ramadhani
Sasa akatwe kwa kosa gani?
ndio hapo Asha Ramadhani anasema huyo msemaji anavurugwa hivyo, mbona kama hayuko sawa. Linus Kiando karudi tena, sio kila kesi Yanga atashinda tu, atashindwa tu. Usikariri swala la Morrison, kwani Ateba alitambulishwa Simba kwenye Simba Day, mbona anakipiga Simba? Anauliza ile issue kwamba mbona hajatambulishwa, alisema Mwayombo. Asha Ramadhan
Sasa Ateba sema kuja kusajiliwa baadaye. Ina maana Kagoma amesajiliwa baadaye naye au anamaanisha nini?
Labda hivyo. Asha Ramadhani sasa tutaona kitakachotokea, maana yake udanganyifu umekuwa mwingi. Tunu Mwinjuma kule Magoma, huku Kagoma, da ni hatari sana kutoka Dodoma. Hamisi Kumila, hii ni ya mwisho. Anasema hivi, wachambuzi, mbona kuwa mnachanganya mambo mengi? Mchezaji kasain na mkataba tumeuona, bado mtu unatoa maelekezo mengi, na kamati walizuia Simba mchezaji asitumike, na mbona hamkusema chochote? Hata Simba wamekosea. Hii ya mwisho, ziko nyingi, tukitaka kusoma zote tutashindwa kufanya kipindi.
Hivi Nila, Kamati walitangaza hicho kitu.
Si amna, hawajatangaza, si amna taarifa kamili iliyotokea, lakini hivi vitu ujue
Na yule na tulimpigia mwenyekiti Sudi siku ile. Wewe uliongea naye mwenyewe.
Tulimpigia, niliongea naye ndio. Nilipiga.
Alisema jambo lipo kwao lakini
Bado alikuwa halikutolewa ufafanuzi
alikutolewa
halijatoa
wowote bado.
ufafanuzi.
ufafanuzi wowote ule.
Hata Kisoki pia nimemsikia anazungumza, anasema ni mchezaji halali wa klabu ya Simba. Kitu ambacho anaangalia mchezaji halali au sio halali, wanachoangalia ni leseni.
Ni leseni.
Kwa hiyo kama mchezaji ana leseni, maana yake ni mchezaji halali. Kwa hiyo kama angekuwa hana leseni au kaipata leseni kwa njia tofauti, kwa maana ya udanganyifu, ingekuwa ni shtaka na wao pia wangeweza kutoka kusema kwamba huyu mchezaji sio halali. Lakini kwa kuwa ana leseni, ameipata hiyo leseni kutoka kwenye timu yake ambao alitoka ya Singida Fountain Gate.
Fountain Gate.
Wametoa release letter. Simba wamewalipa Singida Fountain Gate. Hakuna hawadaiani. Kwa hiyo huyu ni mchezaji halali wa klabu ya Simba Sports Club, na Kisoki ndiye ambaye amezungumza haya, ambaye ndiye mtu ambaye anadili na hizi mambo. Lakini wakati kabla hujazungumza nilikuwa napita pita mtandaoni nikakutana na posti ya Crescentius Magori.
Mimi nadhani
Ndio.
Yeye anasema, nikimnukuu, ameandika, Yusuf Kagoma kiungo wa boli, cheza mpira hivi vya leo ni vituko na viroja. TFF Chukueni hatua. Moja, marehemu Hans Poppe aliwahi kuadhibiwa kwa kuzungumza suala lililopo kwenye kamati ya sheria. Tunaomba na hili pia litendeke. Mbili, Simba haijawahi kupata barua yoyote ya Kagoma kusimamishwa kucheza. Tunamuomba adhabu itolewe kwa aliyesema huu uongo hadharani. Haya ni maneno ya Crescentius Magori.
Nimemuelewa Magori hapo kwamba kwa hiki ambacho ndio kile ambacho amekisema Mwayombo, kama swala tayari liko sehemu sahihi, watu wanalishughulikia kuona nani ni mkweli, nani amekosea,
Yeah.
Liacheni lifanyiwe kazi.
liacheni lifanyiwe kazi, lakini ukilileta tena hadharani unataka nini? Kwa hiyo hiki ndio ambacho Magori naye amepita kusema hivyo.
Yeah. Yani kwa kifupi tuseme Yanga wanataka huruma sasa kwa mashabiki wao. Kwa sababu yani wanataka huruma kwa mashabiki wao kwa sababu wameshashtaki.
Wanataka?
Jambo linafanywa kazi. Wanaita waandishi wanakuja kuonyesha mikataba ya nini. Hiyo mikataba wangeichukua waipeleke kule, umeona? Wale kufungua kesi yao. Ikiamuliwa sasa wale watatoa bwana, watatupa majibu bwana, huyu ni mchezaji, yaani huyu mchezaji Kagoma, Yusuf Kagoma ni kweli alisaini Yanga. Sasa kesi bado hatujaisikia, haijibu hatujapata, mnaita waandishi, sikutafuta huruma huko.
Bana, dakika zimesalia 2 tu kwenda kutoa shilingi 100,000 kwa wasikilizaji wengine ambao sasa ni wasikilizaji 500 kama vile ambavyo tumefanya awali. Kwa hiyo kabla ya kwenda kutoa mzigo, sisi tuendelea kuwakumbusha. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukumbusha, usije ukasema mbona hamkurudia kukumbusha, mimi ningefanya tena nikashinda, lakini nilikuwa nimesahau. Sasa Isa, wapitishe tena kule kwenye mkeka mkubwa, namna gani ambavyo wanaweza kupita huko.
Na hiyo si kazi, kuwakumbusha tu. Jambo dogo sana. Kwa wale ambao wanatumia Vodacom, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya leli, chagua namba 4, lipa kwa M-Pesa. Chagua namba 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, weka kiasi shilingi 1000, ingiza namba yako ya siri, itakuwa tayari umecheza. Pale Tigo bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya leli, chagua namba 4, lipia bili, chagua namba 3 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, weka kiasi shilingi 1000, ingiza namba yako ya siri, itakuwa tayari umecheza. Airtel bonyeza nyota 150 nyota 160 alama ya leli, chagua namba 5, lipia bili, chagua namba 4, weka namba ya kampuni ambayo ni 5531111, ingiza namba yako namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, weka kiasi shilingi 1000, ingiza namba yako ya siri, itakuwa tayari umecheza. Tumalize na Halotel ambapo bonyeza nyota 150 nyota 88 alama ya leli, chagua namba 4, lipia bili, chagua namba 4 kisha weka namba ya biashara ambayo ni 553111. Wachambuzi, maana yake mmetosha, tumewasikiliza nyinyi tu inatosha, hakuna shida.
Ah, sawa. Lakini kuna mitazamo, tunataka kujua mtazamo wako wewe, tunataka kujua mtazamo wa France.
Kabisa. Mi mtazamo wako tu ndo nimeupata kwamba wewe huamini Yanga katika hili. Sijaupata wa Nira. Nira, wewe mtazamo wako ulikuwa ni upi?
Mtazamo unabakia kuwa ule ule kwamba tukisema kwamba tunawaamini kwenye hili, waweke kwanza vile vithibitisho vya kutosha kwamba bwana, email yetu kwenda Fountain Gate ni hii hapa na tulikubaliana.
Kwa na wewe pia huamini.
Kwa sababu kusema tu mkataba haitoshi. Fountain Gate wameshatoa release letter kwa Simba na mchezaji ametumika. Wameipataje Simba?
Wewe Ali Luambano?
Mimi mtazamo wangu, Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa klabu ya Simba.
Sawa.
Hivyo tu.
Isa?
Mimi mtazamo wangu nadhani tuachie muda.
Mi nataka tuachie kamati, lakini siachi kusema ukweli, mi nina wasiwasi na Yanga pia katika hili.
Hivyo tu.
Hivyo tu, yani nina wasiwasi nao. Sasa sijui ni wasiwasi kuhusu nini, kivipi, lakini nina wasiwasi nao kutokana na matukio hapo nyuma ambayo yametokea. Nina wasiwasi juu ya hili, lakini sijui wasiwasi huu unakujaje, sijui, ila nina wasiwasi nao.
Labda wewe uamini Yanga?
Nina wasiwasi tu.
Una wasiwasi.
Nina wasiwasi.
Sawa.
Bana, tukiendelea kusalia hapo hapo Jangwani, wakati haya yanaendelea, tukumbuke kuwa klabu hiyo ya soka ya Yanga watashuka dimbani katika mchezo wao wa kwanza wa kuwania kufuzu ama kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu dhidi ya timu ya soka ya CBE kutokea pale nchini Ethiopia katika uwanja wa Abebe Bikila mwishoni mwa wiki hii. Sasa wakati hayo yakitokea, kikosi hicho cha timu ya soka ya Yanga tayari kimeripoti pale nchini Ethiopia kwa ajili ya mchezo huo, na akizungumza meneja wa timu hiyo Walter Harrison, yeye ameeleza kuhusiana na hali halisi ya wachezaji, lakini pia amesema wako tayari kwa ajili ya mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Moja kwa moja kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Young Africans tuko hapa kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE kutoka hapa Ethiopia. Kundi kutoka Dar es Salaam tumeweza kuwasili hapa tayari kabisa kujiunga na wachezaji wengine ambao waliwasili siku ya jana, ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa kwa ajili ya kukamilisha kikosi kuelekea kwenye mchezo huu. Kila kitu kimeenda vizuri baada ya kuwasili, wachezaji wamefika na wameweza kupumzika tayari kabisa kuweka miili yao sawa siku yetu ya kwanza hapa Addis Ababa. Baada ya hapa, siku ya leo tutafanya mazoezi yetu ya kwanza kwenye uwanja wa Abebe Bikila.